Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba Baba nitumie, maana mimi ni chombo. Naomba utawale kwa neno hili, ili neno hili liwe la baraka kwa wengi waliofungwa wapate kufunguliwa. Neema yako iwatose kwa sababu wewe ni Mungu. Utamalaki na utawale, uonekane Baba, nitumie, maana mimi ni chombo. Nimesimama na kupinga ila zote za shetani katika jina la Yesu. Shetani ashindwe na kila roho inaweza inuka kinyume kwa ajili ya neno lako, na kemea hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu aonekane kwa neno hili, liweze kufungua wengi macho na kuwaondolea kiambasi ile iletawa na shetani, ili watubu na warejee, kwa sababu yeye ni Mungu. Uwachalie neema na uwape nafasi nyingine watu wako, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza kuendelea mpaka mstari wa 11, ambao kichwa chake kinasema ni kuhusu Anania na Safira. Sehemu hii inafundisha sana kwa yule aliyeokoka jinsi anafaa kuchunga vile anaongea mbele ya Mungu, ili asije akasema mambo ya uongo akapata laana na akafa baadaye. Tasoma 5:1 Matendo ya Mitume inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkeo aliuza mali akifaidi kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkeo naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petero akasema, Anania, kwa nini Shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? 4. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, au kumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu kubwa ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petero akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndivyo, kwa thamani hiyo. Petero akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. 10. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmeo. Hofu kubwa kalipata kanisa lote na watu wote waliosikia haya. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Neno hili katika kitabu hiki tuangalie na tuweze kufahamu na kujua ya kwamba Anania na Safira walikufa, lakini roho zao siko hata leo makanisani. Waongo namba 1. Bwana asifiwe. Biblia imesema hapa kwamba wao walipojaribu kudanganya walikufa wote wakazikwa. Neno hili limesema walipatana, walielewana. Leo hii mitihani iliyopita ya darasa la 8 na ile ya form 4, najua kuna wazazi waliahidi watoto wao vitu vikubwa.
Wengine wakasema ukifanya vizuri nitachinja jogoo. Wengine wakasema ukipita nitakupeleka tua Mombasa. Wengine wakasema ukipita nitanunua soda ile kubwa. Lakini sasa walipopita umenunua ile ndogo. Kwa hivyo hukununua kubwa kama vile ulivyosema. Na badala uchinje jogoo vile ulisema, umechinja ya kike. Kwa hivyo hujasema ukweli, wewe ni Anania na Safira. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ukweli. Mambo madogo hayo yamefanya watu wamekufa, yamefanya watu njia sawa wasisongi kwa sababu ya uongo. Bwana asifiwe. Hata ndoa nyingi ziko na vita kwa sababu ya huu uongo. Watu wamepatana pamoja wakaambiana uongo. Sasa ndoa hiyo haina baraka. Mkono wa Mungu uliokuwa kwa hiyo ndoa umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wengine wakadanganyana wakaambiana kwamba kwa hii ndoa vile tumeingia sasa tutaishi vizuri, hakuna uongo kwa hii ndoa mpaka siku ya kifo. Lakini mimi naona kifo itatokea, lakini ndoa ile waliyekula kiapo wakasema watatembea pamoja, hawako pamoja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia unaona kuna mmoja amefunja yale mapatano. Kunaye mwingine anaweza omba na aseme kwamba mimi niko mbele zako Mungu, naomba kwamba unikumbuke ukinibariki leo, kwa sababu sina kazi, nikisapata kazi nzuri nitalinda jamii yangu, nitasomesha watoto. Msikie vizuri hapa, nitasomesha watoto, nitafanya mambo makubwa, unipe tu kazi. Bwana asifiwe. Lakini sasa ile kazi ilipokuja, ndoa ilivunjika. Yale mambo yalisemekana yataendelea hayakuendelea tena, maana shetani aliingia katikati. Yule aliyesema yeye atakuwa mwaminifu. Unajua tunaposoma sehemu hii, wengi wanaangalia ni yule Anania na Safira wa kitambo. Lakini hata wewe na mimi ni Anania na Safira wa sasa. Wale ambao tuko kanisani, tumemcha Mungu, tunafaa kuangalia tunatembeaje na Mungu aliyetuokoa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa usiwe unaomba unasema kwamba baraka zangu zimepotelea mahali, kumbe wewe mwenyewe ukapoteza hizo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wakasema uongo kanisani kwamba kanisa vile linajengwa, mimi nitanunua hiki na kile, lakini kumbe ilikuwa uongo. Alipoulizwa baadaye alisema lakini nilikuwa nacheza tu, sikuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Aliambia wale wasimamizi wa kanisa kwamba vile mnajenga kanisa, niandikie mabati 10, niandikie sementi 5, mimi nitajenga, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Wakati wanamhitaji, simu yake ni mteja. Baadaye akaja akasema mahali nilikuwa siku hizi shida ya network, watu wengi wako na simu, kaingiza ujanja ndani. Kwa hivyo akawa na roho ile ya Anania na Safira, mambo yake akakufa. Si lazima wewe ukufe kama Anania na Safira, lakini mambo yako, baraka zako zimekufa, usioni. Unapotafuta usipati, kwa sababu kuna mambo uliyoyasema haukutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata walienda mbele na wakasema nitapeana kiwanja ya kanisa, kama vile Anania walisema tutapeana. Na wenyewe wakasema tuuze hii kiwanja, tupeleke pesa hizi tuweke mbele ya mitume. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipomaliza kuuza, wakakaa chini, Anania na mkeo Safira wakapanga njama. Wakaambiana, sasa mzee, wewe utatangulia mbele useme ni hiyo ndio tuliuza, baadaye na mimi nitakuja. Hii tumepakiza nyumbani, tutarudi kudumia. Lakini tunaona waliangamia, hata ile walioficha kwa siri haikuwasaidia baadaye. Kwa hivyo kuna wengi sana, wengi kabisa katika roho, wengi wako na mambo ya siri ndani yao, na hiyo siri imefanya wasongi mbele, kwa sababu wao wameficha. Kuna neno ndani yao ambao walipatana, neno la siri. Siri inaua, siri inazuia kibali, siri inazuia baraka, siri inazuia Roho Mtakatifu, Na tena siri inafunja hata ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wao wenyewe Biblia imesema walidanganya. Petro akiuliza ni kweli, wanaitika ni kweli. Bwana asifiwe. Naye Safira alipokuja baadaye masaa matatu aliulizwa, alisema ni hiyo. Akaambiwa imekuache kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Hamkumwambia mwanadamu, bali mlimwambia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoangalia kiroho, mambo haya yameharibu kanisa, mambo haya yameharibu ndoa, mambo haya yameharibu wanafunzi shuleni, kwa sababu kuna siri wamefundishwa wengine kule ambayo imewapoteza. Mnakumbuka hata yule mama niliombea hapa aliyekuja akatoa ushuhuda vile alikuwa mchawi na vile aliyetaka kuniua lakini akashindwa. Yeye alisema vizuri kwamba yeye mwenyewe alitoka kwao vizuri bila uchawi, lakini mahali aliolewa, ona, walipatana, walienda wakapatana na mata in law, wakawa kitu kimoja, wakasika ile amri ya giza, akaanza kufuata mambo ambao hakutoka nayo kwao, akawa mrogi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akageuka, kwa sababu alipatana na mtu ambaye hakuwa mwaminifu, njia yake ikapotea. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, Anania na Safira, kuna mmoja wao yeye alikuwa mzuri, lakini aligeuzwa na mwingine akamwambia, hii pesa si vizuri tutoe yote, wacha ipaki. Kwa hivyo na wewe uliookoka, nataka uangalie vizuri ni ahadi gani uliweka, iwe ni kwa mke wako, iwe ni kwa mume wako, iwe ni kwa mtoto wako, iwe ni kwa kanisa, iwe ni kwa yule mchungaji aliyekuombea. Ukaahidi vitu mingi, hata ukasema nitaweza kununua kitu fulani, nitanunua kiti hata hapa kwa kanisa, kiti mzuri ya wachungaji. Ulinunua? Bwana asifiwe. Lakini pesa ilipoingia, kiburi ikaingia, kusahau ikaingia, uongo ikaingia, naye siri ikaingia, ikasima ile nyota, yale mambo mazuri Mungu alianza na wewe. Nataka niombe leo na wewe, wewe uliyeamini, wewe uliyeamini, wewe uliyeamini. Nataka niombe na wewe leo, wewe uliyeamini Mungu kwamba anaweza. Haijalishi ni siri gani ulienda ukatiwa, umwambie Mungu, hii siri imefanya mambo yangu imekufa, imefanya mambo yangu itembee vizuri, lakini leo ninaomba mtumishi wako anapoomba na mimi pia nifunguliwe, nitoke katika hii misingi, nitoke katika hii kifungo, nitoke katika hii siri, ili Roho wako nitawale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wao wawili walikuja wakapatana, hakuna mmoja aliyekuja aseme, lakini mimi mbele ya mitume hawa akina Petero ninaomba msamaha, nimeona nilikosea. Lakini tunaona wote walipatana wadanganye, wote wawili walipatana wadanganye. Hiyo ndio ikaisha. Watu wanangojewa nyumbani, kumbe wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka utafakari leo vizuri. Uko hapa Nairobi na sehemu zingine za dunia yote, unangojewa nyumbani usaidie baba na mama, ufanye maendeleo nyumbani, lakini mambo yoyote imekwama, haiendelei kwa sababu kuna roho ya siri uliyoipokea ukaitumikia, na kuna mambo yale ulisema kwamba utayatimiza na ulijificha, na Mungu naye akaficha uso wake, hata hataki kukuangalia, anangojea mpaka utubu na umwambie Mungu, nimeona dhambi na kosa langu, na leo nimerudi na tubu, Baba usinipite. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie Mungu kweli, mimi ninaomba usinipite, ili roho wako anaposuka hapa, mtumishi wako anaponena, na mimi pia nifunguliwe, nione neema, nione baraka, nione kibali. Uangalie vizuri, ndoa nyingi ziko na vita sana. Wewe ulidanganywa ukasema ya kwamba mimi nitakaa na wewe, ukaambia mke wako utakaa na yeye vizuri na utamtetea, hakuna mtu atagusa yeye ukiwa hai.
Lakini kumbe mama aliposema umfukuze si mzuri, ulitii, ukasahau yale mambo uliyosema mwanzoni. Kwa hivyo lazima utubu na mwambie Bwana yale mambo uliyoyasema uliyofunja. Na vile wewe mwenyewe ulisema ubarikiwe na kazi ulinde ndoa. Sasa ulindi ndoa. Sijui tuseme unalinda mandoa. Imekuwa sasa ni mingi, sio vile ulivyosema. Kwa hivyo Mungu anasema ataondoa hiyo neema. Lakini kabla iondoe kwako, naomba nikuombee na wewe ukubali kutubu urejee ili Bwana akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote uliahidi yule mtoto anangojea utimize, maana ahadi ni deni. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uliahidi vizuri na ukasema nitafanya, nitafanya. Kusema ni rahisi, lakini vitendo viko wapi? Kunaye wengine walisema mimi nikipokea Roho Mtakatifu nitaombea kanisa. Lakini nashangaa utapata wengine walipopokea ule Roho waliweza kupinga kanisa, lakini sio kuombea kanisa. Kabla hujaondolewa, tubu na mwambie Bwana nisamehe. Haleluya. Tubu na mwambie Bwana niko tayari kurejea. Naomba unisamehe, maana niko tayari kurekebisha. Maana niko tayari kukupokea. Maana niko tayari kusikia sauti yako. Umwambie Bwana ukweli kwamba mimi nataka kusonga mbele. Nipe nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wao walipotokea mbele ya mitume waliona tu ni Petro wa kawaida. Vile wewe pia tunaweza kuzoeana. Ukiitwa unasema huyu ni yule sina wa kawaida tu. Nitamwambia niliota kama niko mlimani na kumbe uliota ukiwa baharini. Bwana asifiwe. Hiyo ni mazoeano. Bwana asifiwe. Utaki kuongea ukweli. Yaani badala ya kuongea ukweli umekuja na majaribio. Petro akauliza, imekuaje mkapatana kujaribu roho? Kwa hivyo wangepatana waseme vile tulisema hii kiwanja tukiuza si mali yetu tupeleke kanisani, wote wangeapatana pamoja. Hakuna vile wangeambiana wewe tangulia na mwingine akuje nyuma. Hapo ndio wanadamu wanadanganyana. Kwa maana roho wa Mungu huwezi ukamdanganya. Wewe umesema utangulie, vile kila mmoja amefika hapa, Mungu amejua ni nani na nani ako tayari kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Mungu anajua. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe anajua ni nani na nani aliye tayari na ni nani aliye wa majaribio na ni nani anayepinga. Lakini ole wake kwa yule anayepinga kama hatakubali kurejea, maana upanga wa Mungu uko juu ya yule ameasi na amekataa. Lakini Bwana anasema ni mwingi wa rehema na huruma kwa wale watakao tubu na kurejea. Ndio maana Petro hakuwa na huruma, na yeye akasema imekuache umedanganya, akaanguka chini akafa. Kwa hivyo kuna wale waliokaribia mitume, makuhani na manabii wa Mungu, wakawajaribu, mambo yao yote ikakwama, mambo yao yote ikakufa, kwa sababu hawakuenda mbele zao kwa kujua, lakini walienda kwa kuwajaribu. Badala watoke mbele yao na baraka, walitoka mbele yao na laana. Mungu hakupendezwa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kama vile ulipoahidi na ukasema timiza hiyo, mahali unaona hujatimiza, mwambie Bwana nimekosea. Omba msamaha. Mwambie nimekosea na sitaki kufa. Sitaki kazi yangu iharibike. Sitaki uhusiano wangu na wewe uharibike. Mahali nimepatana na watu waovu wakanipoteza, naomba Mungu nisaidie, nataka kurejea. Na katika hiyo hali Mungu atakushika mkono na atakusaidia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna ndugu baba yake alipeana shamba ya kanisa. Ilikuwa eka moja. Na kanisa ikajengwa. Na baba yake akaendelea akawa mzee akakufa. Wale mandugu wakaja wakasema sisi hatuku.
Shamba ya kanisa. Ile shamba ni baba alipeana na amekufa. Tuende tutafute vijana usiku tupomoe hiyo kanisa. Tuwaambie waenda kabisa. Ile kitu waliona. Bwana asifiwe. Wakapatana wakaenda wakaangusha ile kanisa, wakaambia baba ndiye aliwapea, sio sisi. Msijaribu kukanyaga hapa. Wale wachungaji wakasema, baba yenu alisema hii shamba ni ya kanisa na tukajenga madhabahu, lakini nyinyi mmepomoa hiyo madhabahu. Sisi hatuna neno lingine la kusema, lakini tumewajia Mungu. Wakaenda. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kuona wazimu ako kwa hiyo boma. Ukitaka kuona yule mtu hakufaulu kabisa ako hapo. Ukitaka kuona mwenye amepigwa na stroke ako hapo. Wote wale waliogusa hivi kubomoa hiyo kanisa, hakuna mwenye ako sawa. Bwana asifiwe. Mmoja sasa akaja akaniambia kwao kuna shida kubwa. Hataki kusema ukweli, waliharibu kanisa. Akaniambia kwao wana shida kubwa na tuliambiwa wewe ukiomba Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndiye aliniambia, wewe ukiomba tumeambiwa Mungu anasikia na anakusikia. Kwa hivyo tunaomba utuombee. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia katika roho, waambie waende warudishe kanisa langu. Bwana asifiwe. So mimi nikamuuliza, hii kanisa nasikia roho anasema muende mchenge, mlifanyia nini? Ndio sasa akanipa story akaniambia, kumbe hiyo imeonekana hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaniambia story yote. Vile baba alipeana shamba, kanisa ikajengwa, na sasa baadaye waliwanyima hata cheti. Hawakuwapea title, waliwanyima. Alafu baadaye wakabomoa. Sasa nikamwambia hiyo kanisa, Roho amesema muende muirejeze, muende muichenge, muite wale wachungaji na wasirika. Kwanza muite wachungaji, muombe msamaha, mupige magoti chini chini, muombewe kwa hiyo shamba. Nyinyi hamjarogwa. Bwana asifiwe. Muombewe ili Mungu atoe kiboko. Mungu aondoe kiboko juu yenu. Na wale wamelala chini wataamuka, watatembea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia chukua namba yangu, mimi nakuombea uende utafute mchungaji wa hiyo kanisa akupe mwelekeo. Bwana asifiwe. Na ukweli alitii. Bwana asifiwe. Ili uliza mwenzako, wewe utatii? Wewe ni mchanja kwa njia yoyote? Akiangalia chini ujue ni hivyo tu. Muulize, wewe ni mchanja kwa njia yoyote? Bwana asifiwe. Wao walienda wakafanya kikao ya familia, lakini yule aliyekuwa wazimu hawezi ongea naye waelewane. Wale walikuwa at least wakaongea wote, wakaambiana, nabii wa Mungu alisema ile kanisa mlipomoa tujenge ndio tupone na tuone Mungu. Wacha niwaambie. Bwana asifiwe. Kanisa ile kwa sababu ilikuwa ya mawe na shamba yao ilikuwa kubwa, na hao wamepigwa vita, hakuna mwenye ako na kazi, hakuna mwenye ako na biashara. Wao walielewana vizuri, wakaambiana tukate sehemu kidogo kando na ile ya kanisa, mahali mbali, tuuze ili tupate pesa, tujengee Mungu kanisa lake, hii mapigo ituondokee. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Yule ndugu akanipigia simu akaniambia vile hapa kwa boma hatuna pesa kabisa, shamba tunayo, tumeamua tuuze kidogo ili turudishe deni ya Mungu. Nikamwambia hiyo ni sawa, vile mmeelewana kama familia. So walipofanya hivyo, nataka unisikize wewe uliyeokoka na wewe uliye mchanja mchanja, maana katika ulimwengu wa roho naona wachanja ni wengi. Bwana asifiwe. Baadaye walipouza ile sehemu, walipomwaga, nataka usikize sasa hapo. Walipomwaga roli tatu za mawe ili waanze kuinua foundation, hata yule aliyekuwa kichaa, yule aliyekuwa mwenda wazimu, kile walimwaga tu mawe hivi na wakasema hii ni ya ile kanisa. Ule kichaa alipona. Bwana asifiwe. Yule aliyekuwa chini amepigwa pande moja na stroke mpaka chini, Alianza kutembea. Bwana asifiwe. Na sasa wakasema, mkitaka watu wa mkono, kwa sababu sisi sio fundi, tutawasaidia kujenga hapo bila malipo, ili Mungu atuondolee hasira yake. Wakapangana, wengine wanaleta maji, wengine wanabeba nini, mpaka kanisa ikaisha. Sasa kwa hiyo kanisa wakawa washirika, wanatoa ushuhuda, wanasema mkiona hii kanisa mnaona Mungu. Tulijaribu, karibu tuende. Bwana asifiwe. Tulijaribu kupigana nayo, karibu tuende. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ukienda pale kuna kanisa kubwa na kuna shule ya hiyo kanisa. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote unaongea kwa mdomo wako uchunge sana. Unaposema jambo kwamba nitafanya, unapomwambia Mungu nibariki na kazi, nitakuwa mwaminifu, uchunge, uchunge kabisa. Kuna wengine wako na vita kubwa kazini kwa sababu walidanganya. Wakasema ukinibariki na kazi nitakuwa mwaminifu, hata fungu la 10 nitatoa. Uliza mwenzako, unatoanga fungu? Hiyo hatoangi, si hata unaona tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alisahau akaona amefika. Lakini nawakumbusha kwa neno hili, kumbuka na wewe yale mambo uliyomwambia Mungu utimize. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakuwa unasema kwamba baraka zako zimefungwa na wachawi, kumbe maneno uliyoyasema mwenyewe yamekufunga, uwezi ukasonga. Lakini nataka nikuombee. Bwana asifiwe. Nataka nikuombee ili Bwana akutawale, ili Bwana akusamee, ili Mungu akubali kutembea na wewe, ili Bwana akubali kukuinua katika jina la Yesu. Na kitu yoyote mliyepatana na mtu, iwe ni leso ulipewa ukaambiwa ukaange nayo, hiyo ninataka kuomba mpaka hutaiona tena katika jina la Yesu. Hiyo leso ulidanganywa mkapatana. Hapa tunaongelea mambo ya kupatana, watu wazuri na watu waongo wakakupoteza, wakawa kama Anania na Safira, mambo yako yote ikakwama. Bwana asifiwe. Na hebu enda uangalie wale waliyepatana kwa mambo mazuri kama Sara na Ibrahimu. Walitembea vizuri wakafanikiwa kwa njia zao, wakaona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uongo unaua. Uongo unazuia mtu asiweze kusonga mbele. Na sana sana wale wanaenda mbele ya mitume na manabii kuongea uongo. Hii mambo imekuwa hivi, imekuwa hivi, fulani ni mbaya, kumbe yeye ndio mbaya. Fulani ni mbaya, lakini yeye ndio mbaya. Bwana asifiwe. Alafu anarudi anainua mikono yote juu. Ukiinua mikono yote juu, be careful. Maana ukiinua hivi kumaanisha to Jesus now I surrender. Roho anasuka hapo haraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uangalie sana wakati unasema maneno, alafu unarudi kuomba unasema Bwana sasa, ona Bwana naomba unitembelee. Mnaonaje? Anasema Bwana unitembelee. Mwambie mwenzako hapa Bwana atatembea. Atatenda ishara. Si mwambie kwa sauti, atatenda ishara na maajabu kutoka mbinguni. Wale waliosema biashara yako imekufa, Mungu anaenda kuifungua. Bwana asifiwe. Wale waliosema utakufa kama Anania na Safira, hautakufa. Utaishi. Utaishi. Utaishi kama utatubu. Unajua hapo mmerudisha sauti chini. Bwana Yesu asifiwe. Kama utatubu utaishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mwingine alidanganya mwingine akamwambia nyumbani hakuna nyumba kubwa ya mawe, hakuna mtu kwa hiyo kijiji ako na nyumba kama hiyo. Kumbe hata ya nyasi hakuna.
Na ameokoka, Yesu ni Bwana. Anamwambia ukienda huko, hata walimu, watu wa serikali, hakuna mwenye ako na nyumba, anamwambia kama yake. Bwana asifiwe. Lakini ule wakati ule dada alifika kule alikuta hata ya nyasi, hata ya nyasi hakuna. Yaani kwa ufupi, kwa boma yao yote mpaka juu hakuna nyumba ya mawe. Sasa akamkumbusha hiyo neno, akamwambia ile nyumba ulisema ni mimi sioni vizuri. Akamwambia nilisema tu, lakini tutajenga na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe pia ni mmoja wao, lakini ukitubu Mungu atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi ninaomba ule uongo uliokuwa na Anania na Safira uondolewe kwenu katika jina la Yesu. Yule anatembea na uongo wa aina hiyo, Mungu aondoe, aachilie neema na baraka. Na mahali ambapo alifungwa, Mungu sasa amfungue, aishi aone mema, aende mbali, njia zake zifunguliwe, aone mkono wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka kumaliza na nataka uelewe vizuri vile watu wanapatana na wanapotea, ili nimalizie hapo. Dada mmoja walioana hapa mchini, hakuwa ameenda kwa kina mzee. Lakini siku alipofika kule nyumbani akakaribishwa na mama mkwe, mother in law. Lakini ile stage alikaribishwa nayo ilikuwa ya ajabu. Ili aingie katika ile madhabahu, alikuta kwa mlango kumemwawa unga kutoka huko mwisho, hakuna mahali utakosa kuikanyaga mpaka mwisho. Alafu huyu mother in law ameleta mwiko, amelalisa hapo. Anamwambia, mwanangu, karibu nyumbani. Fuka, fuka hapo. Sijui kama ingekuwa wewe ungefuka ama ungerudi, lakini yeye alifuka. Kumaanisha ameingia kwa madhabahu fulani ambayo itamtesa. Bwana asifiwe. Vile tu aliingia pale, yule mtoto mdogo aliyekuwa naye, baada ya siku mbili, yule mama akamdanganya akamwambia, nenda mahali fulani uniletee kitu. Akafikiria amemtuma mbali. Naye yule akasikia hana amani, akaenda haraka haraka arudi, maana amemwachia mtoto. Kurudi alikuta yule mama amemtoa yule mtoto mdogo nguo zote, amemkalisha chini mahali pale nje, na amesanya ile udongo wa huko nyumbani, anamwagilia kutoka juu ya kichwa, yani na hata wazi anamuosa na ile udongo. Akamuuliza, siku hizi hii ndio maji? Bwana asifiwe. Akamwambia hiyo ni mila na desturi na madhabahu ya hapa kwangu. Kijana yangu hakukwambia? Bwana asifiwe. Kwa hivyo akapatanishwa na madhabahu ile itammaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa yeye vile alitoka huko alianza kutafuta maombi, nitaombewa wapi? Siku moja tukapatana sasa, akanipa habari. Nikamwambia hii mambo umeshaingia tayari. Kwa maana umeanza kuona yule mama hivi na hivi na hivi na hivi. Mnaogelea, mnakunywa maziwa ile ya zamani ile imelala. Kaniambia hiyo yote ni kweli, tumefanya hivi. Bwana asifiwe. Nikamuuliza kama ako tayari tuvunje yale madhabahu na maagano. Akaniambia yeye ako tayari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa kitu haelewi vile alifanya. Alifanya kitu tunaita covenant. Bwana asifiwe. Ile agano waliyefanya, yeye mwenyewe alidanganywa. Akaambiwa sasa kwa hii mkono, hakujua ni nyama ya wapi. Haina mfupa. Hii mkono kanyama kadogo kakakatwa akaweka kwa hii mkono na ya ile mama. Sasa anaramba, anakula kutoka kwa mkono wa ule mama, na ule mama anakula kutoka kwa mkono wake. Sasa walipomaliza wakaambiana wote watoe nguo zote. Wakasalimiana. Ona, wakasalimiana hivi. Wakaambiana sasa safari imekamilika. Safari imekamilika.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Sasa kurudi hapa town, hata roho ilikuwa ya kwenda kanisa ikaisha. Maana amepigwa roho nyingine, wamepatana na roho tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka niwaulize, upaya wa ule mama utamwambia? Hatasikia, kwa maana wamesapatana. Bwana asifiwe. Basi na akamwambia sasa, hii kitambaa ya kichwa ukae nayo. Na akamwambia siku ile atasikia amekufa, aenda amfunike nayo, akae nayo kabisa. Lakini tuliichoma hiyo, tukaomba ufalme wa shetani ukabomolewa na akakombolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hebu uliza mwenzako, unaonaje? Wewe una makosa yoyote? Angaliana vizuri. Angaliana vizuri, muulize unaonaje? Wewe kuna kitu yoyote unaona iliendaenda staili kama hiyo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ndio mambo imekwamisha, imeharibu vitu ya watu. Na yeye mwenyewe anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lazima tuombe watu wakombolewe, wapate deliverance. Bwana asifiwe. Kukiri useme umeokoka, umebatizwa, bila hiyo roho ya ndani kukombolewa ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta roho ya ndani iliyopotea ifunguliwe. Yale mambo ya kisee, mambo ya zamani yaondolewe. Yale madhabahu yaliyojengwa kinyume yaondolewe, ili Yesu atawale katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kila roho yoyote iliyojengwa juu yako, mkapatana kama vile Anania na Safira walipatana, wewe usifuate hiyo mambo. Sasa mwambie Bwana, nimesikia leo Injili, nimesikia neno lako, na mimi nitenge na hii maroho mabaya na madhabahu mabaya, nimejua ukweli, na kuanzia leo nataka kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima uone mmepatana na nani, na yale mambo mmepatana juu yao yanahusu nini. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliyepatana wakasema katika jina la Yesu tutakaa pamoja mpaka kifo itutenge, tutatetea ndoa yetu na kuilinda, wako salama. Wale waliyesema mimi na Yesu hatuachani mpaka siku ya kufa, nitatembea na Yesu hata kuwe kunatokea nini, mimi nitasema Yesu ananitosha. Hao ndio watarithi baraka na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu shetani ni mjanja, anajua wewe umeapa unataka kubarikiwa, lazima ang'ang'ane na wewe, akupige vita na akuambie ile roho uliyopokea ndio iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa iwe walichinja kuku nyeusi wakupoteze. Bwana asifiwe. Iwe wamechinja kondoo wakupoteze, wakachinja kwa njia za uganga na njia za giza giza. Iwe walichinja mbuzi wakupoteza kwa hizo njia za giza giza. Nataka niombe roho wa Bwana asuka akufungue katika jina la Yesu Kristo, ili uwe na uwezo wa kwenda mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana wengine walioingizwa kwa mambo kama hayo wakaambiwa sasa siku zote ni kwa hiyo boma. Kama kwa bahati mbaya alitoka, hakuna kuolewa tena, kwa maana ile madhabahu imemzuia. Mnielewe vizuri hapa. Yale madhabahu yamemzuia na ile kiapo waliyokula wakasema mpaka mwisho ni kuloga tu, hakuna kitu kingine. Sasa itokee makosa, utoke mahali pale na hukufunja ile roho, utang'ang'ana. Bwana apewe sifa. Na wengine wamepewa nyadhifa na kazi mbalimbali za kisetani na wanajua. Lazima mwambie Mungu sasa, kwa maana Mungu amekasirika, anataka wale watu wote aliyesema wabarikiwe watabarikiwa. Bwana asifiwe. Kama wewe umeokoka, ile kitu Mungu amekuandalia Aliandaa kwa maisha yako upate. Hiyo si tafadhali, lazima utapata katika jina la Yesu Kristo. Waliokufunga wakasema huwezi pata, pole kwao, kwa maana lazima utapata katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haijalishi walipatana wakafanya nini juu yako, Mungu wa mbinguni wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo atawalazimisha wakuajilie katika jina la Yesu, ili uwe na uwezo wa kuendelea mbele, uwe na uwezo wa kusomesha watoto, uwe na uwezo wa kufanya kazi nzuri, uwe na uwezo wa kumfanyia Mungu kazi, uwe na uwezo wa kwenda hata ng'ambo, uwe na uwezo wa kupona na kukaa maisha ya amani vile Mungu anataka. Bwana apewe sifa. Si mapenzi ya Mungu kwamba wewe ni mgonjwa kutoka Januari mpaka Januari. Hapana, hiyo ni mapenzi ya Shetani. Bwana asifiwe. Wewe kazi yako nataka ufanye, mimi nataka niombe, mwambie Mungu mimi nimekataa ile mambo nilifundishwa zamani. Mimi ni nabii, vile ninaangalia hivi, wengi walifundishwa, hakuna kitu nabahatisha kwa hii injili. Wengi walifundishwa na wakasika vizuri na wanafanya hiyo mafundisho. Nitaomba hapa. Bwana asifiwe. Hiyo mafundisho ya kishetani lazima ibomolewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetumwa na Roho leo nikuambie hivyo, lazima uachilie, upende usipende. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine hata yale mafundisho waliyopokea na wale waliowapea mafundisho wamekufa, lakini wao wamesika, kwa maana waliachiwa. Bwana asifiwe. Kwa maana waliachiwa na wamesika hivi, wanasema hii ni yangu, niliwachiwa, nasika hivi, natembea nayo mpaka mwisho. Ukimuuliza utaokoka, utabatizwa, juu juu tu, nusu nusu. Sasa nusu nusu, Mungu amekataa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwambie Mungu hiyo vifungo na hiyo mafundisho siku anajua, lakini leo nimejua. Tuelewane vizuri, lakini leo nimejua na nimekubali. Leo nimejua na nimekubali katika jina la Yesu. Ili sasa uweze kufunguliwa, Mungu wa mbinguni anena na wewe. Mungu wa mbinguni akuinue. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni afungue njia ile ambao mbele ulijifunga mwenyewe kwa yale mafundisho. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mafundisho imedanganya wengi wala walioyapokea. Sasa wanatembea tu kama kondoo yule ambaye hana mchungaji. Lakini Bwana anasema tubuni, mrejee, munirudie, na mimi nitawarudia, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka tuombe hiyo uangamizo isije ikakupata kama vile ilipata Anania na Safira. Kwa maana wao walipatana wakafundishana uongo wao kwa wao, wakakubaliana, mwishowe wakaangamia. Bwana apewe sifa. Nikiomba hili ombi, Bwana amenituma na amenipa hili ombi. Bwana asifiwe. Kuna mambo makubwa yanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makubwa yanaenda kufunguka katika jina la Yesu. Tuelewane hapo vizuri. Kuna mambo makubwa yanaenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Maana nilipoombea kanisa na kuombea hilo ombi, wengine wale walioingizwa hapo, mwingine ako na pini, mwingine ako na kioo, anajaribu kuniona nimefika wapi. Bwana asifiwe. Hiyo ni ukweli. Mwingine ako na leso, na hiyo leso ako nayo 17 years, miaka 17. Ukiona saa hii utaona kama ni mpya. Aliambiwa akaange nayo tu, na yeye hana habari.
Anashindwa huyu mama na alikufa zamani, mbona kila siku wanakula na yeye, wanatembea na yeye? Sasa uelewe, nikiomba hiyo leso enda uitoe katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kazi hiyo leso Roho amesema imeisha katika jina la Yesu. Imemletea magonjwa na vita mingi kwake na haelewi, aenda itoe sasa. Kazi yake imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka tuombe Mungu tuone neema na baraka zake, ili yale maangamizo yaliyokuja kwa Anania na Safira yasije akatupata sisi, kwa maana Mungu amekataa. Bwana apewe sifa. Ni wangapi wanaona ni ukweli tuombe hiyo mambo iende? Bwana asifiwe. Wengine wanainua, ona, wanawekelea hapa, sielewi hiyo ni gani. Anainua hivi anaweka hapa. Mwingine anainua hivi anarudisha. Sasa unajua Biblia inasema katika Isaia sura ya kwanza kwamba njooni tusemesane, asema Bwana wa majeshi. Tukisaa kwisa kusemesana tuite jina lake aitike. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wangapi wanaona ni kweli tuombe mabaya haya yaende, tusikufe lakini tuishi. Ona kama mwenzako ainui. Hiyo ni kuamini kwamba tumekubali sote tuombe hiyo mabaya iende, ili tukaribishe Roho wa Bwana atawale kila kona katika jina la Yesu Kristo. Maana wale walioingizwa kwa hiyo mambo kwa kutokuelewa, lakini baadaye walielewa. Bwana asifiwe. Wakawa wapinga Kristo. Lakini hii ni Nabii Powerful Christian Tena Church, si ya kupingwa hii. Mungu alikataa. Simama. Wewe mwambie kitu pole pole na usiangalie ati mwenzako anakusikia. Bwana asifiwe. Wewe mwambie Mungu vile wewe unajua. Mwambie nimekubali, nimeona yale mafundisho. Kama wewe ni mmoja wao wa hiyo mafundisho, wewe ona na mwambie Bwana nimekubali. Kwako nimeamua unisaidie. Na wale walioamua kukupiga vita ili uangamie, Mungu amesema lazima waondoe mbele yako. Mungu amesema hivyo, lazima waondoe mbele yako ili upate kufunguliwa. Kwa hivyo tubu, mwambie Bwana umeamini, umekubali kutubu dhambi na makosa na kumkubali kwamba yeye ndiyo Kristo akutawale, mambo yako yasije yakasimama tena. Ee Mungu Baba wa Ibrahimu, wa Isaka, Mungu wa Yakobo, pia umenituma na neno hili, nimelihubiri mbele ya masikio ya watu wako. Waumini hawa wamesikia neno hili. Mungu wa Yakobo mwenye rehema na Mungu mwenye huruma, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye uwezo, mwenye uwezo na mamlaka ni wewe, mwenye rehema ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye nguvu za kuokoa na kuondoa mateso na kuondoa kifo na kusamehe dhambi na makosa ni wewe Mungu uliye juu. Wengine wanateseka leo kwa sababu ya zile roho walipokea. Vile umeniongoza katika roho. Baba Mtakatifu na Mungu wa Yakobo, wengine wanapigwa vita kwa sababu walikubali kukurudia, lakini kuna mambo ya zamani walifundishwa inarudi kuwapiga vita Baba. Hiyo mambo ya zamani inayowapiga vita Baba, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya uganga, iwe ni ya majini, iwe ni ya devil worshiping, usuke na kuiondoa kwao, ili wazidi kukufuata na kukiri na kutambua kwamba Baba wewe ndio Kristo. Kuna wengi vile umeonyesha wako na vita kwa ndoa kwa sababu ya hiyo mambo Baba ambao walipatanishwa, mambo ambayo ni ya kisetani, mambo ambayo yatokani na wewe, kwa sababu wewe ndiye Mungu, kwa sababu wewe ndiye mwenye mamlaka, kwa sababu wewe ndiye unafungua, kwa sababu wewe ndiye unatawala, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Naomba Baba Mtakatifu, Mungu wa Yakobo, wale waliyepatana na wakasema wengine hawatamaliza huu mwaka watakufa, Mungu najua hawatakufa, kwa maana wamekubali kutubu na kurejea. Haleluya.
Baragotorobosika Yesu ribagantarabosaya. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, wewe ndiye Mungu. Umetawala duniani, umetawala mbinguni, umetawala. Togore dai na hii kanisa la Nabii Powerful Christian Church, Baba umetawala. Haleluya, haleluya, haleluya. Simba wa Yuda, haleluya rebai, haleluya control, haleluya radin, haleluya rebai, haleluya Jehova. Baragotorobosigaradai, haleluya ratin, haleluya rebai, haleluya, haleluya. Mutakatifu, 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 mutakatifu. Takasa kanisa lako, takasa madhabahu, takasa madhabahu, takasa wanakwaya, takasa wazee na wamama, takasa Sunday school na youth, na kila kifungo iliyofunga watu wako Baba, ili wasitende mapenzi yako, ili wasitende mapenzi yako, ili wasitende mapenzi yako. Uiondoe Baba hiyo kifungo kwao katika jina la Yesu. Rotorobosikarabai, rotorobosikaradinigi, baragotorobosikka Yesu rebai. Ninge Yesu rebai ratin. Baba, yoyote ambaye amefungwa na shetani ili asitende mapenzi yako, pia umesema katika roho hiyo, roho iondoe katika jina la Yesu. Utamalaki na utawale na kila roho ambayo imefunga Baba watu wako Mungu wa Yakobo, ili wasitende mapenzi yako, hiyo roho tumeikataa katika jina la Yesu. Roho wa Bwana anasema kuna roho imewafunga wengi ili wasitende mapenzi ya Mungu. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo roho ambayo imewafunga msiyatende mapenzi ya Mungu. Mungu amekataa, amesema anataka iondoe, anataka iondoe. Iwe ni ya uchawi, anataka iondoe. Iwe ni ya usherati, amesema anataka iondoe. Iwe ni ya majini, amesema anataka iondoe. Iwe ni ya uchawi, amesema anataka iondoe. Iwe ni ya waganga waliokufunga, amesema anataka iondoe. Iwe ni mafundisho yale ambayo yatokana na Mungu, amesema anataka aondoe. Oh, ribaganta rabosaya. Kataa kabisa kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kataa hiyo roho kwa nguvu. Mungu anasema lazima akomboe watu wake, lazima awakomboe, lazima awakomboe, lazima awafungue waliofungwa na hiyo maroho, waliopatanishwa na roho za giza na roho za uchawi. Mungu anasema katika roho, anataka waajanise, anataka waajanise, anataka waajanise na hizo roho. Kwa tayari katika jina la Yesu. Bwana anasema katika roho, Bwana anasema katika roho, anataka waajanise na hizo roho. Sitayalise ribaganta rabosaya. Anasema Bwana majeshi, anasema Bwana majeshi, anataka waajanise na roho isiyotenda mapenzi yake, anataka asiondoe katika jina la Yesu. Na wale wote wamefungwa ili wasitende mapenzi ya Mungu, hizo roho Bwana anasema anataka asiondoe, sirudi kusini. Rabai, Rabai ratin, Rabai ratin, clear and control. Tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu. Naona shetani kutoka kusini anainua pembe, anainua pembe, anasema leo amejulikana, ufalme wake unabomolewa. Ameinua pembe, ameinua pembe juu, ameinua pembe, ameinua pembe, ameinua pembe. Ana mamlaka. Lusifa una mamlaka. Bwana amekataa, lazima akomboe watu wake. Bwana amekataa. Sasa Bwana amekataa. Wewe Lusifa una mamlaka. Bwana amekataa. Yesu amekataa. Kataa kwa nguvu. Bwana amekataa. Hiyo pembe naomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo pembe ya kishetani, hiyo pembe ambayo imezuia neema ya wokovu, hiyo pembe ambayo imezuia baraka, hiyo pembe ambayo imezuia baraka ya ndoa, baraka ya pesa, baraka ya roho. Bwana amesema, Bwana amesema anataka kuangusha, anataka kuondoa hiyo pembe itoke mbele yenu. Bwana ameapa, Bwana ameapa, Bwana Mungu ameapa, Bwana amesema hiyo pembe ya kishetani ambayo imezuia neema anataka kuiangamiza. Hiyo pembe anataka kuiangamiza. Ori ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Ametuma malaika mkuu, malaika mkuu Mikaeli, ndio hiyo sasa anasuka Kuangusha ufalme, kuangusha kazi ya giza. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. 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 Anateremka. Anateremka na upanga kuharibu kazi ya giza. Anateremka kupigana na hiyo choka. Kupigana, ndio hiyo. Ndio hiyo anateremka sasa. Ndio hiyo anateremka sasa. Ndio hiyo. Ndio hiyo ameteremka. Ndio hiyo anaondoa hiyo pepo. Ndio hiyo amesuka. Ndio hiyo sasa anapigana sasa. Ndio hiyo anapigana sasa. Ndio hiyo sasa anaondoa hiyo pepo aina ya pembe. Hiyo pepo aina ya pembe. Ndio hiyo inaongolewa. Ndio hiyo anaing'oa. Ndio hiyo anaing'oa. Ndio hiyo inang'olewa sasa. Pepo hiyo ndio hiyo inang'olewa. Ndio hiyo sasa inang'olewa hiyo pepo. Inang'olewa hiyo pembe. Pembe hiyo inang'olewa sasa. Pembe hiyo inang'olewa, inang'olewa. Inang'olewa pembe. Inang'olewa pembe ya kuzimu. Pembe ya mapepo inang'olewa. Inang'olewa. Malaika ndio huyo. Ndio huyo sasa anapigana. Ndio huyo sasa anapigana. Ndio huyo anapigana. Ndio huyo anaua hiyo nyoka. Ndio huyo anaua. Anaua. Ndio huyo sasa. Ndio huyo. Ndio huyo anasema sasa. Amesua kukomboa. Ndio huyo. Ndio huyo sasa. Ndio huyo anapigana. Hiyo nyungu inapasuliwa. Kuna nyungu inapasuliwa. Kuna nyungu inapasuliwa. Kalamu za wanafunzi zinaachiliwa. Zinamwaika chini. Zinamwaika chini. Amegonga hiyo nyungu. Imepasuka. Nywele imeachiliwa. Nywele imeachiliwa. Kuna passport saba. Kuna passport saba zimeanguka kutoka kwa hiyo nyungu ndani. Anapigana vita. Ndio hiyo anazunguka. Ndio hiyo anazunguka. Ndio hiyo anazunguka. Hiyo pepo ndio hiyo inaondolewa. Ndio hiyo anaondoa pepo. Hiyo pepo ya tumbo hiyo. Ndio hiyo anaiondoa. Ndio hiyo anaiondoa. Ndio hiyo kwa Edina. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo kwa Edina. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo kwa mtu. Ndio hiyo anazunguka, anazunguka. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo anaangamiza. Anaangamiza hiyo pepo. Hiyo pepo aina ya nyoka. Mbele ya mimi ni mtu. Hiyo pepo inaangamizwa. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo anatawala kwa Karo. Ndio hiyo kwa Wilka. Ndio hiyo. Ako mbio, ndio hiyo. Pa, pa, pa. Ndio hiyo anazunguka. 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 Anaharibu kazi ya giza. Kazi ya giza. Kazi ya giza. Kazi ya giza yote inaondolewa. Ndio hiyo anaondoa. Ndio hiyo anapasua. Kuna kioo anapasua. Kuna kioo. Hiyo kioo ni ya majini. Hiyo kioo ni ya majini. Hiyo kioo inapasuliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inapasuliwa, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo chini katika jina la Yesu. Ori bagantarabosi karabai. Ndio hiyo anapigana vita. Ndio hiyo anaondoa mapepo. Ndio hiyo anaondoa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo anatawala. Simba wa Yuda anatawala. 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 Ndio huyo anazunguka. Ndio huyo anaondoa mapepo. Ndio huyo kwa Retu. Ndio huyo kwa Rutu. Ndio huyo. Ndio huyo anazunguka. Ndio huyo anaondoa. Ndio huyo anaondoa kifo. Kifo anaondoa sasa. Ndio huyo anaondoa kifo. Ndio ndio rabai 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 rabai. Anaondoa kifo. Anaondoa kifo. Anaondoa kifo kwa Karo. Anaondoa kifo. Anaondoa kifo. Kifo inaondolewa. Kifo inaondolewa. Kifo inaondolewa. Kwa Wilita kifo inaondolewa. Kifo inaondolewa. Kifo inaondolewa. Ndio hiyo. Ndio hiyo inaondolewa. Ndio hiyo inaondolewa. Roho ya kifo. Roho ya kifo. Roho ya kifo imeenda. Rabai, rabai, rabai baba, rabai. Rabai baba. Rabai baba, rabai. Rabai rati. Rabai baba, rabai. Rabai. Rabai baba, rabai. Ori. Ori baba, ori. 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 Ori baba. Ori rabai. Ori. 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 Ori baba. Ori baba. Ori baba. Ori baba. Ori. Ondoa magonjwa. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo anaondoa hiyo pepo. Hiyo pepo ya magonjwa sasa. Anaondoa magonjwa ya kifua. Ndio hiyo inaondolewa. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Anaondoa magonjwa. Ndio hiyo. Ndio hiyo anaondoa magonjwa. Magonjwa yoyote ya tumbo. Amesema sasa imefika mwisho. Ndio hiyo anaondoa. Ndio hiyo anaondoa. Ndio hiyo sasa. Anaiondoa. Anaiondoa. Anaiondoa magonjwa. Anaiondoa. Anaiondoa. Ore. Ore baba. Ore Rapi. Ore Rabai. Ore baba. Ore Jehova. Tawala baba.
Tawala kwa Pamela. Hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya mateso kwa Pamela Baba, hiyo roho iondoe, iondoe, iondoe. Mateso ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo, ndio hiyo inaondolewa. Pepo ya mateso. Ribabagantarabobosi karabai. Ninge Yesu ribagantarabosa. Baragotorobosika Yesu rodini. Tawala kila kona Baba. Tawala katika jina la Yesu. Tawala Mungu wa Yakobo. Ondoa vifungo Baba. Ondoa vifungo Baba. Vile umesuka hapa Baba. Pigana vita vitakatifu. Kila kifungo iondoe. Kila kifungo iondoe. Kila kifungo iondoe. Kila kifungo iondoe. Hiyo pepo ina ya nyoka Baba inayepigana na nyumba ya Mama Grace, hiyo pepo tumeiondoa. Ndio, kwa nguvu. Tofauti. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu ndio hiyo. Kwa nguvu. Kwa nguvu, achilia, achilia. Kwa nguvu, achilia. Achilia. Achilia hiyo nyumba. Achilia. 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 Rabai. Ore Rabai. Ore. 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 Wainue Baba. Watawale Baba. Watakasa Baba. Watakasa Baba. Watakasa Baba. Watakasa Baba. Wajaze Roho ili waweze Baba kuomba katika utatu, kuomba katika roho ya haki na ukweli. Naita sasa Roho wako aliye Mtakatifu ashuke na atawale, ili wenye imani wapokee Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, awe msaidizi, awe msaidizi, awe msaidizi. Odi hodi wa dini, awe msaidizi, awe msaidizi, ili awasaidie, awe mwombezi. Ribakantarabosi karabo rabai. Right aside the kaira dini Jerusalem control. Roho Mtakatifu rebai. Roho Mtakatifu rebai. Roho Mtakatifu rebai. Roho Mtakatifu rebai. Santarabosi karabai. Ninge Yesu rogoi tarabao rabai. Rabai ganta saida rekai. Rabai ganta saida rekai. Control Radini Jerusalem. Control, control. Control Baba. Control Rabai. Checking Radini Rabai. Fungua hiyo dada kwa uwezo wako. Fungua hiyo dada kwa uwezo wako. Ribai. Ribai Latin. Fungua hiyo dada Rabi. Fungua neema. Fungua baraka. Baraka ya Roho. Baraka ya Roho. Baraka ya Roho. Baraka ya Roho Mtakatifu. Ribakantara bosika rabai. Rotoro bosika rabai. Odi hodi ratin. Barago toro bosika rabai. Ninge Yesu rabai. Ratene Jerusalem. Ratene Jerusalem. Paraiganta saidare kai. Rotoro bosika rabai. Barago toro bosika rabinigi. Baraiganta saidare kai. Roi Jerusalem goto. Barago toro bosika rabinigi. Barai Jerusalem rabai. Holy control. Holy Rabai. Ratene Baba. Right aside the Kairadin. Parago Turobosiga Rabai. Hallelujah. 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 Paraira tene Jerusalem. Bori tarabosaya. Ninge Yesu Rabai. Barago Turobosiga Rabai. Ninge Yesu Radinigi. Barairo Turogoragai. Baragai tasai kai. Ninge Yesu Rogoi Nangai. Baragai tasai kai. Odiri bai. Ratene Baba. Rotorobosi karabai. Ninge Yesu Rogoi Nangai. Barata saitaragai. Hallelujah. Paraira tene Baba. Rotorobosi karabai. Neno lako linasema walipoamini Paulo akaomba, Roho Mtakatifu akashuka juu yao, wakapokea wanaume 11, kwa maana waliamini. Yeyote ambaye ameamini, yeyote ambaye ameamini Baba, yeyote ambaye ameamini Kristo, shukisha Roho juu yake, shukisha Roho juu yake. Aliyefungwa na manabii wa uongo asinena katika Roho. Aliyefungwa na manabii wa uongo asifanikiwe kwa njia zake. Naomba katika jina la Yesu, yeyote ambaye aliyefungwa afunguliwe. Rabai ganta saitarekai. Rotorobosika Yesu rebai. Baba, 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 Rabai, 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 Mtakatifu, Checking Radin, Parai, Baba, tawala sasa, tawala, tawala sasa, tawala, tawala sasa, fungua, fungua, tawala, ndio Ratin, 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 tawala sasa, tawala Roho Mtakatifu, tawala, maliza kazi ya giza, Roho peke yake atawale. Rabai, Rabai, Eli, Heli Baba, Heli Ratin, Heli Rabai, Heli Control, Heli Rabai Baba, Rabai, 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 tawala, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa kwaya tawala, kwa wasema wa mama tawala, kwa youth tawala, kwa youth tawala, kwa Sunday school tawala. Achilia neema, achilia neema sasa, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema sasa. Kanisa lako Baba, achilia neema ya Roho, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema Baba, achilia neema, achilia neema, achilia neema ya Roho, achilia neema ya Roho, achilia neema ya Roho. Holy, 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 holy. Baba, Rabai, Rabai, Rabai Ratin, Rabai, Rabai, waone huruma, waone huruma, waone huruma. Ndio, ndio, ndio Baba, ndio. Fungua, fungua sasa, fungua, fungua sasa, fungua sasa. Namba ya Roho, Ratin, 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 Ratin. Ile ya kufunga iondolewe. Roho peke yake atawale. Ndio. Haratarabo rabai, ritarabosika rabai, ninge Yesu rebai, santarabosika Yesu radinigi, barago torobosika Yesu rebai, barago torobosika Yesu redai. Haleluya. Rotorobosika Yesu rebagantarabosaya. Haleluya rebai, haleluya ratin, haleluya litai, haleluya Baba Mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe, katika jina la Yesu. Kila roho yako uondoe. Tumekataa kila roho yako, tumekataa kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Tumekataa hiyo namba, hiyo namba 7, kataa kwa nguvu. Tumekataa, tumekataa 7 6 6 6, tumekataa. Na hiyo 12 tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho inayepinga Roho Mtakatifu haina uwezo mahali hapa, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka. Hiyo iliyo kinyume katika jina la Yesu haina mamlaka, haina mamlaka. Kazi ya giza imebomolewa, madhabahu yote imebomolewa, madhabahu ya giza imebomolewa. Ndio hiyo sasa, madhabahu ya uchawi yoyote aliyepatanishwa na hiyo madhabahu ya uchawi, Bwana amesuka, Bwana amesuka kumtenganisha, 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 kumtenganisha na hiyo madhabahu. Ndio hiyo neema, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo uwezo, ndio hiyo uwezo katika jina la Yesu. Ndio hiyo uwezo sasa, ndio hiyo uwezo sasa, ndio hiyo uwezo sasa, ndio hiyo uwezo sasa. Bwana anawatenganisha na uchawi na uganga na majini na devil worshiping na watu wabaya. Hiyo roho inaondolewa katika jina la Yesu. Hiyo mapatano ya kishetani yote inaondolewa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kuna mmoja kitu inatembea upande wa kushoto, upande wa mkono wa kushoto, ndio hiyo pepo aliyepigwa. Bwana ameshuka kuiondoa, Bwana ameshuka kupigana na kuondoa hiyo roho aliyowekewa. Pori tarabosaya, pori tarabosigaradai, bari tarabosigaradai. Bwana ndiye anaondoa hiyo roho, Bwana ndiye anaondoa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo kifungo inaondolewa. Kataa hiyo kifungo kwa nguvu. Kataa hiyo kifungo. Hiyo kifungo ya Shetani. Kila mmoja kataa kifungo. Kifungo katika nabii. Bwana amekuja kuondoa na kukomboa watu wake, na kukomboa watu wake, na kukomboa watu wake. Kazi ya giza yote imesambaratishwa, imeisha yote, imeisha yote. Mzee kanisa anafunguliwa, mepa anafunguliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ribai, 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 ribai. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo. Ribai, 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 ribai. Roho Mtakatifu, ribai, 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 ribai. Tawala sasa, tawala sasa. Kila roho isiyotokana na wewe uiangamize kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho isiyotokana na wewe inayoleta mateso na vita kwa watu wako uiondoe kabisa. Kataa hiyo roho ya mateso kwa nguvu. Mateso ya kishetani, mateso ya magonjwa, mateso ya giza. Kataa mateso ya giza kwa nguvu mpaka mara 7 itaondoka. Mateso ya giza, mateso ya giza, mateso ya giza, Bwana anaiondoa. Mateso ya giza inaondolewa kwa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu inaondolewa katika jina la Yesu. Rotorobosi karabai ninge Yesu ribagantarabosaya. Mungu wa Ibrahim ori tarabosi karadirigi barago torobosi karadaya. Hiyo roho nimeikataa, hiyo roho nimeikataa. Kataa hiyo roho ya usherati kwa nguvu. Kuna roho ya usherati iliyosukuma kuharibu makanisa, iliyosukuma kuharibu makanisa. Mungu anasema iondolewe, iondolewe kwa makanisa. Hiyo roho tumkatae kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Hiyo roho inasukumwa na shetani kuharibu makanisa. Hiyo roho ya usherati tukatae kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Kataa hiyo roho, ndio hiyo, kataa kwa nguvu. Mungu anataka iondoe kwa makanisa yote na katika nabii. Ndio hiyo sasa, pepo hiyo inaondolewa, pepo ya usherati shinde milele. Yesu tawala. Na hiyo chanjo tumekataa, chanjo ya uganga hiyo, chanjo ya uganga hiyo. Achilia moto, ndio hiyo sasa. Achilia moto kwa Yesu, kwa kila mmoja Baba aliyechanjwa akatatanishwa kutoka kwa utakatifu wako. Achilia moto ili afunguliwe. Achilia moto, ita moto, achilia moto wa Yesu. Achilia moto, ndio hiyo, ndio hiyo, achilia moto kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, umalize kazi ya uganga. Hiyo dawa iishe, inatembea kwa mwili. Bwana anaiondoa, Bwana anaiondoa. Ndio hiyo, wengine wanatapika, wengine wanatapika. Toka wewe, toka, toka haraka. Hiyo madawa, madawa ya waganga, hiyo madawa inaondolewa, inaondolewa sasa, inaondolewa sasa, inaondolewa. Toka katika jina la Yesu. Naamuru, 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 naamuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika kataa, kataa hiyo madawa. Bwana anaiondoa, Bwana anaiondoa. Wengine wanatapika, wengine wanatapika, inaondolewa hiyo madawa. Ndio hiyo, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo madawa hiyo inaondolewa, ndio hiyo chanjo hiyo inaondolewa, ndio hiyo inamalizwa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, kwa kifua inapanda, inapanda. Ondoka, toka nje, toka, toka, toka katika jina la Yesu, toka, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Toka hiyo dawa ya wanga, madawa ya wanga, kataa, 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 inaondolewa, inaondolewa. Wewe mganga wewe, kazi ya waganga wote haina mamlaka. Moto kwa waganga wote, kila mmoja lazima aachilie. Ubarikiwe, ubarikiwe. Moto kwao, moto, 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 moto kwa waganga wote. Moto ndio hiyo, moto juu yao, moto wa Yesu inaongezewa, inaongezewa, ndio hiyo, inaongezewa moto wa Yesu, inaongezewa, inaongezewa katika jina la Yesu. Hiyo madawa yote imeisha katika jina la Yesu. Aragotorobosika Yesu rebai rabai.
Rabai. Rabai. Rabai. Rabai. Leo lazima ukubali. Hakuna huruma hapa. Hakuna huruma. Mungu amekataa. Mungu amekataa. Mungu amekataa. Haya, mlete hapa huyo. Mungu amekataa. Mlete mpaka hapa. Mungu amekataa. Mungu amekataa kazi yenu. Mungu amekataa. Mlete hapa. Mungu amekataa. Utatoka. Mungu amekataa. Lazima. I cannot stop. You must go. Utaenda. Utaenda. Muweke hapa. Hapa. Muweke hapa. Hapa. Lazima utatii. Lazima utatii. Hapa lazima utatii. Na mimi siwezi kuachilia. Siwezi kustop. Hapa lazima uachilie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka kujua wale mnapigana na kanisa hii, mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko 12. Mko na misioni gani hapa? Eh? Mwangamize nani? Mimi. Mimi ni wa kuangamiza. Mwenye analemewa hapa aletwe hapa. Ni siku ya ukombozi. Aletwe hapa mbele. Wanaume msaidie hapa. Wewe unasema mko 12. Basi hapa hamtaweza chochote. Bwana ndiye alisema lazima akamilishe kazi yake. Lazima akamilishe. Mimi sitaangamia, nitaishi, nitahubiri, nitatabiri, nitaomba, siwezi kusimama. Neema ya Bwana itanitosha katika jina la Yesu. Kazi yenu lazima ishe yote. Mlete hapa huyo. Kazi ya giza Bwana amesema imefika mwisho. Mmefunga nini na nini kwa hii madhabahu?
Yetu.
Hii madhabahu yangu yetu hapa ya Mungu, mmefunga nini?
Simba.
Mmefunga nini?
Simba.
Funga nini? Simba. Kazi yote ya giza imefika mwisho. Imefika mwisho.
Hapo kwa mlango.
Imefika mwisho. Kwa mlango mmeweka alama gani? Hii kanisa ni Mungu alisema iwe hapa. Hamtaweza chochote. Simama juu katika jina la Yesu. Na uende utoe alama yenu huko. Haraka. Pepo mchafu.
Wewe ndio umechoma na unaniambia
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mbona ulichoma?
Kazi yako yote imeisha.
Acha.
Pepo mchafu. Kazi yako imeisha. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jina yako nani? Sema haraka. Jina yako ni nani? Sema haraka. Hapa utasema. Upende usipende. Hapa utasema. Mko wangapi? Mko wangapi? Hapa mtasema. Mtasonga karibu. Nisonga karibu. Haya, sema basi. Sema basi. Sema haraka. Mko wangapi? Mmefunga nini kwake? Mmefunga nini? Mmefunga nini kwake? Mmefunga nini? Ongea. Mmefunga nini? Ongea. Mmefunga nini? Mko wangapi? Mko wangapi? Baba, katika jina la Yesu. Kwa sababu yeye ni Mungu. Naagiza mapepo yote. Naita moto wa mbinguni. Katika jina la Yesu. Kazi yenu imeisha. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Teseka. Teseka mpaka uende. Teseka. Hizo alama zote. Simama, nimesema usimame. Simama juu katika jina la Yesu. Simama juu. Haraka.
Unataka kuniua?
Simama.
Unataka kuniua?
Nimesema usimame. Hapa utatii amri. Simama juu. Enda utoe alama yako kule uliweka. Kazi ya giza imefika mwisho. Katika jina la Yesu. Fanya haraka. Fanya haraka. Hapa utatoa. Misheni yenu yote imekwisha. Utatoa. Upende usipende.
Count.
Nitaita roho ya mateso juu yako. Sema mna mpango gani hapa?
Kuangamiza.
Kuangamiza na kufunga hapa.
Na kufunga hapa.
Hii madhabahu.
Mweka nyumba hivi.
Eh?
Shamba kubwa imelala.
Shamba kubwa.
Na tunataka pesa.
Shamba kubwa iko wapi?
Nini nini nanichoma hapa?
Eh?
Nini nini nanichoma?
Hiyo ni moto wa Yesu. Hapa ni amri utatii. Hapa lazima utii. Hapa lazima utii. Mmefunga mambo mangapi hapa? Mmefunga mangapi?
Matatu ya muhimu.
Matatu ya muhimu. Ya kwanza Pesa.
Pesa. Matoleo ikome.
Matoleo ikome. Ya pili
Watu kanisa.
Watu wafanye nini?
Kanisa. Wasikuje.
Wasikuje.
Ama walale.
Walale. Hapa kuna yule anayesarara.
Sana.
Na ya tatu
Huduma.
Huduma. Mnapinga isiendelee.
Ulifika mahali ukatuweza.
Nilifika mahali nikaweza.
Umeng'ang'ana.
Leo mlikuwa wangapi hapa?
Hapa ndani.
Timu yenu ni kubwa leo.
Hatukuingia ndani.
Mlikuwa wapi?
Hapo nje watu saba.
Watu saba. Alafu mmeona nini?
Tuna connect, tuna disconnect. Mna connect, tuna disconnect.
Alafu mwisoe.
Ulitushinda tunakupa.
Basi ita wenzako muenda kabisa na muachane na hii kanisa.
Tunaenda wapi?
Muenda kusimu kwa baba yenu.
Ndio madhabahu tunafaa kuangamiza.
Enda kusimu kwa baba yenu. Mumwambie mahali aliwatuma hamkuweza. Mungu alikataa.
Hatuna baba.
Mko na nani? Rudi huko kusimu katika jina la Yesu Kristo. Mumwambie kazi yenu ilisi. Haraka. Haraka. Mtaenda. Hapa mtatii.
Sasa tunaenda wapi?
Kusimu. Moto wa Yesu kuanzia kwa miguu. Ndio.
Matoleo.
Ndio hiyo.
Matoleo.
Ndio hiyo.
Matoleo.
Ndio hiyo.
Matoleo.
Achilia yote.
Matoleo.
Achilia. Achilia matoleo ya hapa katika jina la Yesu. Fanya haraka. Unachakachaka hapa na mimi niko serious. Mtaachilia kila kitu. Hapa moto wa Mungu umewaka.
Achilia gani?
Achilia zote.
Ya huyu tulichukua.
Ya nani? Hakutoa leo.
Sasa iko kwa mto.
Iko kwa mto.
5,200.
5,200.
Ameweka akisema atapeleka kanisa.
Aliweka akasema ataleta kanisa.
Akuje kutuangamiza.
Oh, mlimzuia asikuje kutoa.
Tumechukua.
Iachilie katika jina la Yesu.
Tas Wednesday.
Wednesday.
Hatukulala nao kwa nyumba. Tulipeleka kwa mto tukatupa.
Oh.
Ulivunja, ulichoma.
Bas, kazi yenu imeisha. Achilia kila kitu.
Niachilie kijana wangu. Mi kesho natolewa mochari.
Kesho ulikufa?
Mimi uliniua.
Nani alikuua?
Na kuna kenye natoka hii madhabahu kakuje kunisika. Kakanyage mchanga wangu na umeniua kwa hii.
Hakuna mambo ya kukufa tena. Hiyo kazi imeisha.
Katupa.
Katika jina la Yesu.
Mama yake nilimfunga asizae mtoto kijana.
Ulimfunga asizae kijana?
Hata.
Mama yake huyo ulifunga asizae kijana ni nani?
Mama Jessica.
Anaitwa nani?
Mama Jessica.
Afunguliwe kuanzia leo.
Karen.
Afunguliwe katika jina la Yesu. Afunguliwe. Afunguliwe.
Msichana wake ako hapa.
Afunguliwe.
Apokee watoto.
Afunguliwe.
Apokee.
Afunguliwe.
Apokee.
Afunguliwe.
Vijana.
Afunguliwe.
Vijana.
Afunguliwe.
Vijana.
Afunguliwe.
Vijana.
Katika jina la Yesu.
Vijana.
Kuanzia leo katika jina la Yesu.
Vijana. Vijana.
Afunguliwe.
Vijana.
Atapata katika jina la Yesu.
Vijana. Vijana.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Afunguliwe. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Na hiyo pepo aina ya mnyama mnatumia. Naona crocodile mbele yenu. Nimeiangamiza. Nimeangamiza hiyo crocodile.
Tulimesea.
Hiyo crocodile.
Ndio hiyo.
Hiyo crocodile.
Tulitupia pesa.
Naiangamiza hiyo pepo.
Ndio ilikula pesa.
Aina ya crocodile.
Ndio ilikula pesa.
Aina ya crocodile.
Ndio ilikula pesa.
Hiyo crocodile. Hiyo crocodile.
Nikwambie kitu.
Naiangamiza.
Nikwambie kitu.
Kitu gani? Sema haraka.
Ile ya hapa.
Katika jina la Yesu.
Ile ya hapa. Mpaka huko.
Nini?
Kitu moja tu.
Kitu gani?
Unaona.
Ukweli. Mimi sipatisi hapa, niliitwa na Mungu. Hiyo crocodile iangamie, watu wa Mungu wafunguliwe.
Jana uliuliza huyu aliota nini?
Katika jina la Yesu.
Alikuambia lakini hukumwambia sababu. Si ungemwambia crocodile pesa imechukua.
Ikufe katika jina la Yesu. Moto kwa hiyo crocodile.
Mpaka yaja tu.
Moto wa Yesu.
Oni.
Moto. Moto wa Yesu. Hiyo pepo Aina ya crocodile. Aina ya crocodile. Aina ya crocodile. Lazima utaenda. Lazima utaenda. Katika jina la Yesu. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu yote imeisha. Kazi ya giza imeisha. Hiyo crocodile imeisha. Katika jina la Yesu. Mungu Baba mwenye rehema, wewe ni mwenye huruma. Ulikuja kukomboa na kufungua. Lazima aachiliwe katika jina la Yesu. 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 Lazima afunguliwe. Lazima afunguliwe. Lazima afunguliwe. Katika jina la Yesu. Pepo mchafu. Tii sauti. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Utaenda. Utaenda kuzimu. Oh. Hapa mtatii amri. Mupende msipende. Mtoe kitu amefunga naye nywele. Hapo utaenda. Nimewatakasa leo. Au utaenda. Mtoe hiyo vitu. Hapa baraka imefunguliwa. Kazi ya giza yote imeisha. Umepakisha nini? Mungu alisema leo ni leo. Sema haraka. Sema haraka. Sema haraka.
Egisino mwana na abana bagabwe.
Achilia.
Anabwe.
Achilia wote.
Anabwe.
Achilia wote.
30 years ana mtoto.
30 years. Ana mtoto.
Kijana. Kijana wangu ameoa huyu msichana.
Huyu mwenye miaka 30 ana mtoto anaitwa nani?
Mimi ndio nimekufa Alikisina.
Anaitwa nani?
Alikisina.
Huyu nani alifunga yeye asikuwe na watoto?
Kijana wangu anaitwa Karani ndio.
Afunguliwe katika jina la Yesu Kristo kuanzia leo.
Ndio huyo.
Afunguliwe.
Sister ya huyu.
Afunguliwe.
17 years.
17 years.
Ana mtoto.
Wote wafunguliwe.
Ndio hao.
Wote wafunguliwe.
Ndio hao.
Hiyo kikundi yenu iishe katika jina la Yesu.
Ndio hao. Ndio hao.
Iishe.
Ndio hao.
Iishe.
Ndio hao.
Iishe. Iishe. Ama chema ni kuagiza. Na wachungaji wenu kuagiza. Kazi yenu yote imeisha. Imeisha. Mumekubali? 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 Eh? Mumekubali?
Nimekubali.
Sema basi kuanzia leo. Tii amri hapa. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo. Ongea kwa sauti. Ongea kwa sauti.
Sare kanisa ngusiekare. Takuta cha sitori nanda tache kuchiare.
Kuchiarali.
E kanisa asieke.
Nani?
Kisare.
Kanisa gani hiyo? Yeye ni pastor.
Kanisa yangu siekare. Mong'ina ori twagotete tware goitarisi. Tomo yanga ye kanisa abantu bache kanisa. Twasiegete
Hata hiyo nimefunga.
Sasa tumeachilia.
Kanisa ya giza ifungwe katika jina la Yesu.
Hakuna kanisa.
Hakuna. Hapa Nairobi iko moja tu. Amen. Hey, Nairobi ni moja. Ni hii. Haya, taja jina ya kanisa ile imebaki. Inaitwaje hii?
Yenye imebaki.
Hii inaitwaje?
Hii mahali niko.
Hii.
Ah, asante.
Ala,
Hata kipofu si anaona.
hata kipofu anaona. Nani aliwaambia naitwangwa hivi?
Nani? Wewe.
Eh.
Hakuna kaunti
Hakuna kaunti
yenye kuna wachawi.
Eh.
Haikujui.
Hakuna kaunti yenye iko na wachawi hainijui.
Hakuna.
Kwa hivyo wananitambua, napigana nao kabisa.
Wewe kwanza ndio tunatafuta sana.
Mnanitafuta? Mnanitafuta kabisa. Eh?
Kama mimi ningeachilia kitambo, singekufa leo.
Eh. Sasa wale wote mnapigana na senior bishop, kazi yenu imefika mwisho. Maana kazi ya Mungu lazima iendelee mbele.
Wewe ni mwanaume.
Achilia. Achilia huduma.
Wewe ni mwanaume.
Huduma ya senior bishop iendelee mbele.
Ni mwanaume. Wewe ni mwanaume.
Kubali.
Ulitumwa. Wewe ni mwanaume. Ulitumwa. Ulinenewa. Ukatii. Ukakubali. Ukaitika. Fanya kazi.
Ndio.
Nimekuachia.
Amen. Amen. Hii itaenda mbali.
Tuliofunga Tuliofunga.
Sasa hii madhabahu mmejaribu kupigana nayo, mmeshindwa.
Funga. Tuliofunga.
Achilia hii madhabahu kuanzia leo.
Tuliofunga. Kio yetu. Kio yetu.
Kuanzia leo.
Kio yetu.
Kuanzia leo.
Kio imepasua.
Hiyo kioo niliombe kapasuka katika jina la Yesu.
Ai ai. Ai ai. Ai.
Kazi yenu imeisha yote katika jina la Yesu.
Usinare kwa chomo. Chomo. Chomo gaki ekero nakobekere box oringe buya ng'aki gwakorete. Obe. Obe gaki omosacha oyo.
Leo ni leo.
Obe.
Umekubali?
Obe.
Eh.
Chomo. Chomo gaki ntaratinde kominyoka roche.
Leo ni leo.
Minyoka roche.
Neema ya Mungu inatosha.
Minyoka roche orore. Ai ai ai. Ai ai ai.
Achilia kila kitu.
Ai ai ai.
Achilia.
Aira baka egento keria.
Achilia.
Obe.
Achilia.
Akaneti mosacha oyo ase taiyo morabise gento.
Achilia.
Ase taiyo ase taiyo.
Kazi yenu yote imeisha. Achilia.
Ase taiyo
Kutoka hizo kaunti zote. Kutoka hizo kaunti zote. Achilia. Achilia huduma hii. Achilia kanisa hii. Kazi yenu imeisha. Piga kwa heri. Nyinyi wote. Piga kwa heri. Ambia shetani afungue mlango. Haraka. Mwambie afungue. Mwambie afungue. Mwambie afungue mlango. Nyinyi wote haraka. Ambia shetani fungua haraka. Pepo wa ajabu. Mwambie afungue. Haraka. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Imeisha. Mwambie fungua. Mwambie fungua. Ingia kuzimu. Kazi yenu imeisha. Mwambie fungua. Hapa ni kubaya. Mwambie imeisha. Ambiana wote. Sema imeisha. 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 Imeisha yote. Imeisha hiyo kazi ya giza. Imeisha yote. Bwana amekataa. Hiyo vita ifike mwisho. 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 Ambia shetani afungue mlango. Haraka. Mwambie fungua. Mnachelewa hapa. Ni kubaya. Hapa ni kubaya. Mwambie fungua. Ingia sasa. Bas. Bas. Bas.
Pokea kazi. Sio na watoto. Pokea watoto. Wasio na kazi. Pokea kazi.
Achilia wote ukienda kwa kuzimu.
Wasio na familia. Pokea familia.
Haraka.
Pokea familia. Pendo na amani yenye mliachiwa. Nimewaachia. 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 Nimekuachilia.
Amen.
Nimekuachilia.
Bas.
Nimekuachilia.
Ingia huko.
Nimekuachilia.
Ingia huko kuzimu basi. Ingia. Ingia.
Nimekuachilia.
Ingia huko.
Nimekuachilia.
Ingia kuzimu. Ingia.
Upendo na amani.
Ingia kuzimu.
Upendo.
Ingia kuzimu. Bas.
Familia.
Achilia yote.
Familia. Achilia. Mamako namfungua. Kwa niaba ya mamako, mzee watoto wa kijana. Kwa niaba ya mamako, usifungue watoto. Kaburi yangu usikanyage mchanga. Usithubutu kukanyaga kaburi yangu mchanga.
Hakuna kurudi tena. Kazi yenu imefika mwisho.
Ukikanyaga Ukikanyaga Nakuachilia.
Piga kwa heri sasa. Piga kwa heri sasa. Ingia kuzimu.
Nakuachilia.
Ingia kuzimu.
Nakuachilia.
Achilia yote na uingie kuzimu.
Barikiwe. Barikiwe.
Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu.
Naenda nayo.
Enda na hiyo roho ya ajali.
Nataka huyu mtoto wa miaka 5.
Haezi kufa.
Lakini naenda nayo.
Enda kabisa kuzimu.
Naenda nayo.
Kazi imeisha.
Naenda nayo.
Kazi imeisha.
Nimewachilia.
Ya giza.
Nimewachilia.
Amen.
Nimewachilia.
Amen. Amen. Yesu ni Bwana.
Nimewachilia.
Ingia kuzimu na usirudi tena. Katika jina la Yesu.
Ingia huku.
Ingia kuzimu na usirudi tena.
Na nijipange kwa chenesa yangu kesho.
Ingia huko na usirudi tena. Kazi yako yote imeisha. Kazi yako imeisha. Imeisha kazi ya giza. Hakuna kurudi tena. Utukufu kwa Mungu Baba. Amen.
Mbele yetu hatuogopi, kuna amani. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safari ina vikwazo njia, ina mashindano na milima njia. Yesu Mwokozi akiwa mbele yetu, hatuogopi, kuna amani. Safari ina vikwazo njia, ina mashindano na milima njia. Yesu Mwokozi akiwa mbele yetu, hatuogopi, kuna amani. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama.
Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa hakuna jangwani, hakuna hata maji. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa hakuna jangwani, hakuna hata maji. Nasi kama Waisraeli wa sasa tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Nasi kama Waisraeli wa sasa